Kiberenge.
Unajua huwa natengeneza some few notes so that na refer. Nikikaa hapo natengeneza few notes kidogo. Mimi nataka nichangie kidogo na nianze kusema kwamba Gavana Natembeya amekuwa kule kwa Senate na akakataa kuulizwa maswali, na mimi nataka kumuunga mkono hiyo msimamo amechukua kukataa kuulizwa maswali, kwa sababu hao watu inafaa waamue kama ni kotini ama Senate. Kwa wanapeleka same same issue Senate, same same issue kotini. Kama huyu senator wa Bungoma Wakoli ako na ushahidi ya kuongeza kwa ile kesi iko kotini, apeleke huko ifanyiwe pamoja, isikuwa ati the same same issue Senate, the same same issue kotini. Which is which? Why are these people confused? Huyu senator wa Bungoma Wakoli ile ushahidi ako nayo apatie EACC, because EACC mpaka sasa hawajapata ushahidi wa kushtaki Natembeya. Wanasema bado wanatafuta, sijui kama wanachimba mitaro huko, wanasema bado wanatafuta. So Wakoli huyu senator wa Bungoma kama ako na ushahidi achukua awapatie EACC kuongeza nguvu kesi ya EACC, mambo imaliziwe kotini, sio mnaweka huku Senate, mnaweka huku ingine. So nasifu Natembeya kwa kuchukua hiyo msimamo. Kitu ya pili, na nimeona President Ruto amekuwa na delegation kutoka Siaya County pale State House. Sio mbaya, ni vizuri sana, na akatoa ahadi. Ahadi ya kwanza alitoa ni 2.5 billion ya 16 markets. Ahadi ya pili ni what? Ahadi ya pili, thank you. Unajua unanikata hapo ndio naenda. Ahadi ya kwanza ni 2.5 billion ya markets, 16 markets. Ahadi ya pili ni 1.5 billion ya stima. Ahadi ya tatu ni 1 billion ya sijui paya ama nini. Yote inafika 5 billion. Ile kitu imefanya nimefurahi, ili watu wa Siaya pia waingie kwa list ya watu wa kudanganywa, kwa sababu watu wa sehemu hii hawajadanganywa vizuri. Sisi Western tuliahidiwa 1000 kilometers of roads na 30% of the government. Mpaka wa leo bado tunangoja. 30% of the government ni CS 7, PS 14, parastatal heads 60. Mpaka wa leo bado tuna Western nayo Ruto ya Musalia Mudavadi peke yake na mshahara ya Wetangula. Hizo mishahara mbili ndio Western tunapata kwa hii serikali. Mimi nafurahi ili watu pia wale watu ambao wamedanganywa, kwa sababu kwa mlima aliahidi heaven on earth, Western akaahidi heaven on earth. Luo Nyanza ndio hakuahidi sana, akawaahidi earth. Lakini alipokuwa anatoa hizo ahadi, nikakaa chini leo leo nilipokuwa tu pale KTN, nilikuwa kwa interview kidogo KTN ya mambo ya finance bill. Nikaangalia budget estimates za 2025-2026. Sikuona hapo kwa hiyo budget estimates allocation ya 2.5 billion 16 markets Siaya County. Kwa hiyo hiyo budget sikuona hapo 1.5 billion for electricity Siaya County. Kwa hiyo hiyo budget, waenda kwa hiyo budget uangalie wewe mwenyewe, iko kwa mitandao. Kwa hiyo hiyo budget hakuna 1 billion ya Pius kule Siaya County. Na nikajua ni uongo ya kawaida, ni kutenga ya kawaida. Tumetenga 2.5 billion ya soko 16 hapa. Tumetenga 1.5 billion ya stima hapa Siaya. Tumetenga bilioni.
Hakuna pesa ya pension haijakuwa allocated kwa budget. Hakuna pesa ya HELB imekuwa allocated kwa budget. Hakuna pesa ya UHC, kwa sababu madaktari wa UHC wanashinda kwa barabara, wanataka waajiriwe on permanent and pensionable terms. Hakuna pesa ya kuajiri pesa, kwa sababu USAID walikuwa wanasponsor Kenya kitu inaitwa vaccination ya watoto. Saa hizi hospitali zote Kenya hazina vaccine ya BCG na polio, hazina, hakuna kwa hospitali zote, hakuna. Na vitu mingi zimenyimwa pesa kwa sababu hakuna pesa. Tunaambiwa hakuna pesa, lakini tunaambiwa kuna pesa ya kujenga ya nini, ya kuallocate 5 billion in one county. Why is he lying to the people of Siaya? Why is Ruto continue lying? Eh? Alikosania wapi na Mungu? Because what he is doing is not godly. Is not godly. Na mlituambia is God sent. Na wengine wetu tunaogopa, wengine wetu wanaogopa kumpinga kwa sababu wanafikiri watakuwa wanakosana na Mungu. Because they were told Ruto is God sent. Na huku tunaendelea kupoteza GDP yetu inaendelea kupunguka by 8% every year. GDP ya Kenya inaendelea kupunguka, watu wanaendelea kupora wakipunguza mali ya Kenya. Mali ya Kenya inaingia katika mikono ya watu wachache, na uchumi Kenya inaendelea kuporomoka. Hapa nyuma tulikuwa tunauliza maswali ya uchumi, tunaambiwa uchumi ya Kenya ina grow. Ukiuliza nini indicator ya kuonyesha uchumi ya Kenya ina grow, ulikuwa unaambiwa bei ya unga. Bei ya unga ndio ilikuwa kwa hii serikali ya Ruto ndio indicator ya growth ya uchumi ya Kenya. Bei ya unga. Tuko kwa hiyo level ya bei ya unga. Hatuwezi pita hapo. Hata kama sisi Waluhya tunapenda ugali, huwezi kupima economy ya Kenya tu na bei ya unga. Saa hizi hiyo unga yenye mlikuwa mnatuambia ndio inaonyesha uchumi ya Kenya na grow, unga iko chini. Saa hizi iko ngapi? Jogoo ni 202. In the next few weeks jogoo itafika 250. Itafika 250. Hiyo yenye mlikuwa mnatumia kupima uchumi ya Kenya. Hakuna kitu kingine wanatumianga. Wanatumianga bei ya unga. Uchumi imegrow namna gani? Bei ya unga iko chini. Ukiuliza Ruto uchumi, atasema uchumi ya Kenya imegrow. Imegrow namna gani? Bei ya unga iko chini. Ukiuliza ndugu yangu hapo Cheng, uchumi ya Kenya iko namna gani? Imegrow. Nini inaonyesha? Bei ya unga iko chini. Bei ya unga ndio inapima uchumi ya Kenya. Wakati countries zingine zile zimeendelea, uchumi yao inapimwa na GDP growth, GDP domestic product, pima na bei ya unga. That one reflects the kind of leadership we have in our country. Very incompetent, irredeemably incompetent leadership. Ndio kwa sababu World Bank wanalazimisha hata Ruto kwa hii finance bill inakuja I impose tax ya environment, tax ya environment 5%. Yet our national energy grid ni 95% green. 95% green. Just concluding, Mr. Chairman. Na tunaambiwa inafaa tulipe, ukiangalia finance bill ile ambayo wana propose expert John Mbadi, ile finance bill ambayo amepropose, sio finance bill yote mbaya, finance bill yote sio mbaya, but kuna sehemu za utata katika hiyo finance bill ambazo ziko na madhara kwa mtu wa chini, kwa madhara kwa mtu wa chini, zitaangamiza mtu wa chini.
Bill vile unaisoma. Finance Bill ni mswada wa kurekebisha sheria tano Kenya, sheria tano, sheria tofauti tofauti. So una amend hizo sheria, unazitengenezea mswada mmoja inaita Finance Bill. It's an omnibus for amending various laws. Tax Procedure Act, Duty Act, ingine inaitwa Income Tax Act, Value Added Tax Act, zinafika tano, na Miscellaneous Fees and Levies Tax Act. Hizo ni sheria tofauti tofauti zina exist hii Kenya. So finance bill inatengenezwa mswada mmoja wa kurekebisha vifungu. Unasoma finance bill, inafaa uchukue hizo sheria tano ziweke hapa na finance bill hapa, kwa sababu finance bill inasema tu delete section 5 of the Tax Procedure Act, alafu unaenda kwa Tax Procedure Act unafunua section 5 ile inafaa kuwe deleted. For example, hii finance bill ina propose kuamend, kudelete section 59 subsection 1B of the Tax Procedure Act. Ukienda kwa Tax Procedure Act section 59 1B inasema nini? Inasema KRA hairuhusiwi kuingilia privacy ya mtu, data. So finance bill inasema nini? Inasema amend 59 1B by deleting 1B. Deleting 1B, hiyo 1B inakataza KRA kuingilia privacy yako. So wakishai delete, wameruhusu KRA kuingilia privacy yako, M-Pesa and so on, na banka na vitu zingine. Unajua hizi banka haziwezi kupatia mtu your privacy because of client confidentiality agreement. So mimi namaliza kusema hivi, namaliza kusema kwamba hii finance bill ambayo inakuja, ambayo iko proposed, tume identify areas katika hiyo finance bill na sio propaganda. Sisi hatupendi kwenda na propaganda. Tume identify areas ambazo zingine ambazo zitaongeza gharama ya maisha, kama ile ya kuamend zile bidhaa ambazo ziko kwa category ya zero rated, uchukue hizo bidhaa uziweke exempted, kwa category ya exempted, itaongeza gharama ya maisha. Hiyo itaongeza gharama ya maisha kwa sababu exempted inamaanisha zitapigwa tax at any time, lakini kama ziko zero rated, kama ziko manufactured, wanaweza fund. Mimi namaliza kusema neno langu la mwisho kwamba Ruto ataenda, yeye ni wantam, apende asipende, hesabu imekataa. Ajaribu tu huko, amejaribu huko kwa kina Orengo, na siku ya nyani kufa miti yote uteleza. Wengine nasikia wakisema Gachagua hawezi, Gachagua, wengine wana complain Gachagua, Gachagua, Gachagua. Sisi tunamtumia sio driver wa kuendesha hii basi yetu, kwa sababu yeye na Ruto ndio waliweka mawe kwa barabara. Gachagua ako mbele kutoa mawe kwa barabara, lakini driver ni mtu tofauti. Asanteni na Mungu awabariki.
Sawa. Ndugu yangu Kiberenge, ningependa, unajua tunasikiza ground. Sema harambee.